Iyakum wa khadra ad-diman, Mtume alisema jilindeni na mboga za jani wakati wa kuoa. Wakauliza ma khadra ad-diman, sema almar'atu alhasna'u min manbati su, mwanamke mrembo lakini mahali anapotoka ni mahali pabaya, mlango wake mbaya, hiyo ni jahannam. Na ndio maana nyumba zinakuwa hazina kheri wala hazina baraka. Ikiwa baba ndo amekamata ngoma anapiga, usiwalaumu watoto wakianza kutimka na kucheza ndani ya nyumba, kwa sababu wamerithi kutoka kwa mzazi wao. Ndio maana wanasema maji yakiwa chumvi ni kwa sababu ya ardhi uliochagua kuchimba kisima. Kwa hiyo tafuta mahali ambapo kisima chake ukichimba unapata maji adhbun zulala. Na kwa ajili hiyo pia ndoa kuwa mbaya na mbovu ni kuchagua yule anayekuoa au yule utakayemuoa. Wa khubthul ma min khubthi turab wa khubthu nnas min khubthi almanakih. Ubaya wa maji ni ubaya wa kisima kilipochimbwa, na ubaya wa ndoa ni ubaya wa zile ambazo ndoa mwenyewe ulipokwenda kupropose ukachagua kusema mimi naposa hapa, mimi naoa hapa. Ndio maana akasema takhayyaru linutafikum, chagueni mahali pa kuweka mbegu zenu, fa innal irqa dasas, kwa sababu damu ni nzito, inaweza kufuata mpaka mtu wa 10 katika familia ambaye kishakufa zamani, lakini zimekamata kamata tabia zile, baadaye zikaja zikaenea katika ukoo wako, katika nyumba yako. Nitaje tu baadhi ya ausaf za wanawake ambazo sio nzuri abadan, na kama mtu amezihisi asimchague mwanamke aina hiyo kumweka katika nyumba yake, kwa sababu nyumba itakuwa jahannam, haitakuwa janna. Wanachuoni wametaja aina 10 za wanawake hao, wakasema ukitaka kuchagua mke mzuri uifanye nyumba yako janna, epukana na mwanamke anaitwa al-ahira. Al-ahira ni mwanamke ambaye yeye mwanamume yoyote anamtaka, hatosheki na mume wake nyumbani, na akisikia vidole hivi vinapigwa anadhani anaitwa yeye. Huyu ni kiama kikubwa kinasimama katika maisha, kwa sababu atavunja nyumba, ataharibu kila kitu katika society kwa sababu ya uchafu wake. Al-ahira. Epukana na tabia za watu kama hao. Tabia ya pili, al-mukhtalia. Al-mukhtalia, mwanamke huyu ni mwanamke ambaye ameolewa, lakini kila wakati anataka kujiengua katika ndoa yake. Kila wakati anamtajia tajia mumewe kwamba mimi wakati wowote nitakuacha wewe, wala hutowahi kuniandikia talaka. Yeye hangoji ukampa talaka, yeye ana uhuru wakati wowote anaweza kukupa talaka wewe mwanamme. Na mara nyingine hawa ni wale wanawake ambao wao wana uwezo, anafanya kazi, anapata hela kuliko yule mumewe. Sasa yuko pale mara zote anamtisha tisha mumewe, na ndio mume mara nyingine yeye huwa hana la kusema, yule mke ndo anafanya anavyotaka na anamtumisha yule mume wake. Kwa hiyo yuko wakati wowote anaweza kuondoka bila ya ruhusa, wakati wowote anaweza kufanya kitu anachokitaka, na yule mwanamume akisema anaambiwa uskut, kwa sababu mimi ndo nakulisha, hii nyumba unayokaa ya kwangu, hii nguo ulizovaa nimekununulia mimi. Mwanamume gani wewe? Nakulisha mimi, hata shukrani huna, nyamaza, ukizidi hapo nitakuacha. Mwanamume anakaa kimya, basi mke wangu yaishe, basi baadaye analia, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Huyu ameshamuona wanawake ni wajanja, wakishamuona mwanamume tayari wamemcontrol, watampeleka mbali sana huyu, atapata tabu huyu katika maisha yake, kwa sababu mwanamke mara nyingine anakutizama tu kidogo, anakubip bip, wanasema anatizama tizama, haya situe, huyu kesha huyu, basi atakupeleka spidi kali, utakuwa wewe unahangaika. Ukifika huko mitaani, usije ikachelewa, wife atakasirika, wao wenzako wanawaaga, viatu vinamalizika soli kwa kutembea kumtafutia wife anachotaka. Unakwenda wapi? Wife kanituma. Unakwenda wapi? Naenda kwa wife, namkimbilia. Huyu atafika wakati mpaka sakaratil mauti inampata, namwambia Israeli, wife ananiambia hii itakuwa wife mpaka kaburini, huyu atapelekwa mbali sana. Wanawake mara nyingine ni very powerful, very, wana nguvu sana.
Wana nguvu sana na maisha yao. Ukiona mara nyingine barabarani watu wanasema peke yao, wanataka kugongwa na gari, ujue wanawake tu hao. Mtu anaingia dukani kwa mtu anaiba, wanawake tu hao. Wameambiwa hapa usipokuja na 200,000 hulali, na yeye anatamani kulala na mkewe, anafanya vyovyote itakavyokuwa, aibe, anyang'anye, azulumu, akamate, arudi akamridhishe wife. Wife huyu anaweza kuua. Anaitwa nani? Almukhtalia. Yeye ana power ya kumwacha mwanamume, na mara nyingine anasema wazi, mie kwa taarifa yako siachwi, mi naacha mie, talaka yako hii hapa, tia saini tu. Huyu anatimka anakwenda kwa mwingine. Almukhtalia. Mwanamke wa tatu anaitwa Annashiz. Nashiz ni mwanamke ambaye yeye hangojei ruhusa yoyote ya mumewe ya kufanya kitu chochote, na usimuulize chochote. Alafu yeye hana twaa, yani aliyetoka katika twaa ya mumewe. Mume akisema chochote, mimi usiniambie habari zako hizo, mimi mwenyewe najua cha kufanya ni kipi. Mwanamke mzuri ni yule ambaye anajua arrijalu qawwamuna ala nisa. Hata akitaka kutoka mahala pote anamshauri mumewe, anamwambia anaomba ruhusa na kwenda mahali fulani, nenda, anakwenda. Naenda mahali fulani, mke wangu, usitoke, kaa, anakaa. Haulizi kwa nini, hasemi mbona we unatoka unarudi, mbona we huniombi ruhusa ukienda. Hapana, pale anapoambiwa, anapoelekezwa, ndivyo anavyofuata taa ya mumewe. Na Mtume akasema katika hadithi hatari, ukiisikiliza inaonyesha fadhila za mume, sema lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, ingelikuwa na uwezo wa kumwamrisha mtu amsujudie kiumbe, ningemwamrisha mwanamke akamsujudia mumewe. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasema maneno hayo akijua kwamba mume ana fadhila juu ya mke, na mke japokuwa anazo na yeye fadhila, lakini kiongozi wake pale ni mume. Kwa hiyo hawezi kwenda mahali bila ya kumtaka amuombe ruksa, apewe idhni, afanye jambo kwa amri yake, kwa ridhaa yake. Lakini nashiz ni yule ambaye anakataa hayo yote. Taa ya mume inaitwa nani? Nashiz. Mwenye sifa ya nne, tumetoka al-ahira, al-mukhtalia, al-mutabahia. Mwenye sifa ya nne al-mutabahia. Al-mutabahia ni mwanamke mwenye tabia ya kujisifu mbele ya mumewe na mbele ya watu wengine. Kama vipi? Mie hivi nilivyo, Mungu amenijalia, wewe hujafanana na mimi katika kitu chochote, umebahatika sana. Tena nashangaa mwanamme wewe unipate mke kama mimi, ama wewe umebahatika. Mutabahi, anajiona mbele ya mumewe, na huko kwa wanawake wenzake, mnaona hizi dhahabu zangu, mnaona nguo zangu, mnaona mapambo yangu, mnaona vipi? Anafanya mufakhara wakati mtu hatakiwi kujifakhirisha, na hata kama una neema kuwaambia watu wengine ni kuambia ni usuduni, nifanyieni mambo mabaya. Kwa hiyo almutabahia pia sio akhlaqi nzuri za kujisifu mbele ya mumeo, za kujiona kwamba wewe ni zaidi yake, yeye amebahatika sana, kama sio kufanyiwa favor tu na watu fulani asingekupata, maana wewe ni ghali kuliko mwanamke yoyote mwingine. Hizi ni tabia chafu. Alafu zinakuja sifa nyingine sita baada ya hizi nne. Anasema al-annana. Al-annana ni mwanamke ambaye yeye kila ukiingia ndani ya nyumba anakuambia naumwa. Kila mara yeye anaumwa, mwaka mzima yeye anaumwa. Naingia nyumbani, mke wangu vipi? Ah, kiuno kidogo kinauma. Na haumwi huyo, ni mvivu, pengine hataki kupika, pengine hataki kusumbuliwa, yeye ana mambo yake mengine yanamshughulisha. Al-annana kathiratul anin, na anin ile kila mara kidole, kichwa, nywele, meno, masikio, sijui kitu gani, yeye anaumwa tu. Basi sogea huku kidogo mke wangu, leo naumwa usiniguse. Haka kila siku huyu anaumwa. Al-annana. Na wanawake aina hii huwa ni wavivu, hawapiki, hawafagii nyumba, hawana kitu chochote cha busara nyumbani. Inakuwa mara nyingine unaweza kufika nyumbani ukaona takataka zimerundikana mahali, hazichukuliwi zikatupwa kwa sababu wanaumwa. Ukifika, basi nisaidie angalau kosha vyombo kidogo mume wangu hapo, leo nimechoka kidogo. Wewe kama unampenda ndio unakwenda unakosha vyombo.
Alafu baadaye unaweka kwenye rafu. Sasa nani atapika leo? Kidogo mambo si malemu, basi angalau chipsi kaanga kaanga hapo, kesho mimi unaingia jikoni na kaanga chipsi. Yeye ananyanyuka alafu anakuja kula. Haumwi kusema kwamba mimi naumwa, si anakuja kula basi. Basi yeye kila siku anaumwa. Wapo hao. Na mwingine anaitwa Alhanana. Kwa ha, Alhanana. Alhanana ni mwanamke ambaye yeye zamani alikuwa ameolewa na mume mwingine. Alipoachika kule, umebahatika wewe kwenda kumuoa. Sasa kila siku anakusimulia mambo alikuwa akifanya na mume mwingine. Kila siku anakuambia habari za historia alipokuwa kwa mume mwingine. Umeleta angalau kuku, fulani alikuwa ananunua kuku wawili mpaka watatu, wewe unaleta mmoja tu. Basi na wewe kesho unajitahidi unaleta wawili na watatu, maana hutaki kushindwa na wewe. Haya, ikifika kesho fulani mie siku za weekend kama hizi ananitoa huko, tunaenda huko Bugarama, huko tunakwenda tuna enjoy. Fulani wallahi wewe ndio humtoi. Na basi mke wangu kesho tutakwenda. Wewe unataka kuwa sawa wakati watu hawawezi kuwa sawa. Naridhika na kile ulichokipata. Huyu sie yule. Mtume sala salam anasema ukitaka kushukuru neema za Mungu mtizame aliyokuwa chini yako. Sasa huyu anaanza kukompare tu. Fulani mie hivi. Kila unachokifanya anaona bado hujafikia ile standard au kile cheo au pale alipokuwa akifanyiwa na mume yule wa zamani. Sasa anakutia wewe kwenye vishindo kwamba uingie katika competition ya yale mengine alikuwa anafanyiwa kule, na wewe huna uwezo. Mathalan, pengine yule aliyopita alikuwa na uwezo mkubwa. Fulani mie kila mwisho wa mwezi akiniachia hizi 300,000 400,000 kwa ajili ya vitu vidogo vidogo tu, wewe ndo uniachii chochote. Ndo majaliwa yangu, lakini kama kwamba hataki, lakini anakuambia fanya kama vile alivyokuwa akinifanyia mwingine. Huyu anaitwa nani? Alhannana allati tahinnu ila hayati zawjiha alawwal. Bado anataka maisha kama yale ya zamani, na haiwezi kuwa sawa. Mwingine anaitwa Almannana. Almannana ni mwanamke yule ambaye msimbulifu, yani huyu pia anakuwa na uwezo, anakununulia mara nyingine kanzu, anakununulia viatu, hata gari anakununulia, lakini ukimkosea kidogo tu, we hiyo gari si nimekununulia mie, hizo nguo unavaa we, pesa ya nani hiyo? Na hii nyumba unakaa nyumba ya nani? Nipe ufunguo wangu, chukua masuruali yako, toka. Almannana, msimbulifu, kwamba kila kitu nataka kuwaonyesha watu kwamba mfanyaji ni yeye. Kwa hiyo anasimulia mambo yake ambayo anamfanyia mume wake. Baadaye anakuja Albarraqa. Albarraqa ni mwanamke ambaye huyu kwa kujipamba nambari moja, lakini kujipamba kwake kuwe kuna shughuli ya harusi, amealikwa mahali, nyumbani kwake hapana. Albarraqa kila mara uso unamemetuka, makeup kumi kumi, akikaa kwenye makeup kioo hapo haondoki chini ya dakika 50, yuko pale tu, uso namna unavyorembeshwa. Na akiona vile tu mume anajua mke wangu leo kuna shughuli anakwenda. Hakuna shughuli, hashughuliki. Anakanda unga wake, anatengeza chapati na maandazi, alafu analala hivyo hivyo, hata kukoga hakogi. Lakini siku ya harusi anamsahau yule mume mwenyewe, anasahau kumbe nina mke mzuri, lakini siku za harusi saa ingine hata anasahau, anapishana naye barabarani, angalia mwanamke yule, chuma chuma, huyo mkeo huyo, kwa sababu hakuzoea kuona mandhari yale. Maskini wanaenda kuonyeshwa watu wengine huko, alafu hata akirudi usiku, nimechoka, yale mapete yote yanavuliwa tena, anamwambia mume wangu nisaidie, anayavua na yeye mapete. Sasa yale mapete kampambia nani wewe? Wewe ndio unanunua, mara nyingine unahangaika. Anaondoa ma makeup yote, ma foundation yote, maji, anakwenda kulala pale. Harusi nyingine hivyo hivyo. Huyu nani? Albarraqa, uso tu wake anaushughulikia mwili wake, lakini hashughuliki na mambo mengine. Mwingine anaitwa Alhaddaqa. Alhaddaqa huyu ni mwanamke wa tisa, ni yule ambaye mboni yake, yani macho yake yakiona kitu anakitaka, chochote akionacho, hajui unazo pesa, hajui una uwezo unao huna uwezo, atakwambia tu mimi kitu fulani nakitaka. Mke wangu mimi sina uwezo. Mimi siyajui haya, Mimi nimekwambia nataka kitu fulani. Alhaddaq. Na wapo wanawake aina hiyo. Siku nyingine tulipokwenda haji na wenzetu walikuwa wamechukua wake zao, baadhi ya watu. Mmoja anasema, bwana, haya maduka ya dhahabu hapa mimi sitaki kupita na mke wangu, na tupite huko, maana anajua akipita hapa ambaye hii nataka, na kama hajatoa yeye hakulaliki. Ananuna mwanamke mwezi mzima kwa sababu amenyimwa anachokitaka. Ni hatari. Kwa hiyo mwanamke huyo alhaddaqa atakachokiona anakihitaji. Mwanamke wa mwisho anaitwa ashaddaqa. Hizi ni sifa 10 mbovu, na mama zetu, dada zetu kama wanazo wazirekebishe. Mtu anaweza kutoka katika hali mpaka katika hali nyingine. Kwa ashaddaqa ni mwanamke ambaye hata kuzungumza kwake kwa kiburi. Unajua kuna baadhi ya wanawake wakizungumza ule mdomo unaona unavyopelekwa juu, ukirudishwa chini, ukipelekwa kushoto, ukienda na kulia, utaona hey, huyu anataka kusema nini? Kumbe ni neno moja tu, sitaki. Basi neno hilo tu. Sasa ile kupeleka mdomo juu, kurudisha chini, kupeleka kulia na kushoto, kumbe alikuwa anataka kusema tu sitaki basi. Lakini kwanza mpaka akuonyeshe kwamba huyu anaitwa ashaddaqa. Hata akizungumza utafikiri katika mdomo kumejaa kitu, kumbe hamna kitu, mdomo mtupu. Wanawake hawa ni jeuri, wanajiona mutakabirati, kiburi na vitu kama hivi. Wakiwepo hawa katika majumba, hakikisha hiyo nyumba inakuwa jahannam. Atakupeleka mbali. Kama una kibiashara chako kiduka kidogo, uwe kitafilisika, na kama una ahadi yoyote mahala pengine unaahidiwa mambo mazuri hayatokuwa, kwa sababu hawa wanahakikisha kwamba manufaa yao wao wanapata, lakini wewe wanakumaliza. Na mara nyingine wazazi wao wanawaambia nenda kwa fulani anazo pesa, hakikisha unamchuna, unaondoka hana kitu. Hakikisha kila kitu unakihodhi mapema. Wazee wako unatuona hali zetu, mafukara hatuna kitu. Yule tajiri nenda ukachume pale fulani, miezi mitatu tukajenga nyumba kwa wazazi wake. Na wazee wanamwambia, na hao wazee ndio yale maji tuliyosema yanachimbwa katika kisima chumvi. Iyakum wa khadra ad-diman, Mtume alisema jilindeni na mboga za jani wakati wa kuoa. Wakauliza ma khadra ad-diman, sema almar'atu alhasna'u min manbati su, mwanamke mrembo lakini mahali anapotoka ni mahali pabaya, mlango wake mbaya, hiyo ni jahannam. Na ndio maana nyumba zinakuwa hazina kheri wala hazina baraka.